Leo Rose Ndauka ameita waandishi wa habari na kuzungumza nao, na kubwa zaidi ni kuhusiana na yeye kuingia kwenye mziki wa hip hop. Anaanza kuimba naye anaanza kurap sasa hivi, tofauti na vile ambavyo tumtegemea. Ayo TV iko na Rose muda huu, tusikie hata mavipi mambo mengine mengi ambayo unatamani kujua kutoka kwake. Kwanza hongera.
Asante sana.
Ehe, unachana sasa.
Nachana, ya najua nimekusurprise sana na nimewasurprise sana watu wengi, na ni kitu ambacho nimekuwa nikitamani muda mrefu. Kwa hiyo nimeona nikitoe ili wapenda music waweze kuenjoy.
Lakini lifestyle ya watu wa hip hop kidogo inabidi utabadilika, si ndio?
Naweza nikabadilika, lakini sioni cha kubadilika. Yaani kwa sababu maisha yangu siku zote niko very simple, that's who I am.
Okay.
Yes.
Sawa, wengi watapenda kufahamu ni kitu toka zamani ulikuwa nacho ama ni sasa hivi tu umeona ukasema hebu ufanye kwa sababu unaweza.
Hapana, ninafanya tokea zamani, muda mrefu sana yani. Tokea niko shule. Kwa hiyo acha mamangu alikuwa anadhani kwamba siku moja nitakuja kuwa msanii wa mziki, yes. Na kufikiria kwamba nitakuja kutoboa kwenye filamu. Kwa hiyo nilivyotoboa kwenye filamu akaniambia, kwa nini usifanye na mziki? Pingamizi kubwa ilikuwa ni mimi mwenyewe. Yaani nilikuwa najichukua sasa, afu najiweka, nikifanya hip hop utanionaje? Lakini nimegundua it's not about watu. Mimi mwenyewe kama naweza, kwa nini nisifanye? Alafu watu watanionaje? Kuna watu watakaopenda na kuna watu ambao hawatopenda. Hilo napaswa kujua. That's it.
Okay, na so far umesha rekodi ngoma ngapi?
So far nina ngoma kama 7 hivi.
Mchano
Ya michano nyingine nimeimba kidogo, lakini nachokifanya michano.
humo ndani kuna collab ngapi?
Kuna kolabo kama 3. Nimefanya kolabo na Meda, nimefanya kolabo na Fan Show ambaye ndo ngoma yake tumerelease. Nimefanya kolabo na Kaso Benzema, msanii ambaye nilimuintroduce mwaka 2016. Kwa hiyo nina nyimbo kama 7.
Okay, na zote zitatoka kwa mfumo moja moja ama kuna EP ama album ama nini?
Tunaangalia mapokezi sasa ya watu. Kama watu wakidai EP tutawapa EP. Kama watu wakitaka moja moja tutawapa moja moja.
Wenye mashaka ya kwamba sasa unakimbia kwenye upande wa movie.
Hapana, wasiwe na mashaka hayo, kwa sababu ndio maana nimewambia wale mashabiki wangu wa upande wa movie waende YouTube wa subscribe. Alafu ukifika tu 100,000 na waachia movie yenu free inaitwa Kione.
Kwa nini? Na sasa hivi mifumo ya uuzaji wa movie imebadilika, watu sasa hivi wanapeleka kwenye platform tofauti ili ziwalipe.
Hapana, nawapenda sana mashabiki wangu, wamekuwa na mimi muda wote, yani kwa kila hali. Kwa hiyo kwa sababu nimeamua kuingia kwenye mziki, naamini mashabiki wengi wa movie watakuwa wanalalamika kwa nini ameacha movie. No, ndio maana nimeamua kuwaachia free kabisa wakaenjoy.
Sawa, wewe ni mama lakini ni mke. Sasa hivi unaigiza na sasa hivi una rap tena. Kuvi control ama kuvi manage vyote itakuwaje?
The good thing ni kwamba mume wangu anapenda ninachokifanya. Kwa hiyo nikiamka asubuhi nafanya majukumu yangu kama mama, kama mke. Nikihitajika kazini naenda kazini kama mkurugenzi, lakini nikihitajika studio naenda kama msanii, au vipi bana?
Na vitachanganya.
Hapana, hapana, hatuwezi kuchanganya.
Umejiandaje kwa kuleta ushindani kwa wale ambao tayari wako kwenye rapping? Sababu inaonekana pia wasanii wa rap wa kike kujitahidi kupeperusha bendera lakini bado haijawa kama vile ambavyo watu wanatarajia.
Nimeona kwanza kwenye upande wa hip hop, wasanii wa hip hop wa kike ni wachache. Nini siingie? Yaani kwa nini sije nikaliamshaamsha game? Kwa sababu kama mimi nimeingia, naamini kuna watu ambao walikuwa wanataka kulala hivi na wenyewe watashtuka waendelee kupambana. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri tu na niwaambie nimekuja kwa niko very positive, nataka tushirikiane tuweze kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah.
Wasanii gani ambao unawatazamia kwenye collab siku zijazo ambao wana tayari wako kwenye muziki kwa muda?
So far nitafanya collab na Rosalie. Mungu akipenda nitafanya na G Warawara. Mungu akipenda nitafanya na Shilole na Nick wa Pili. Yaani nawapenda wengi, kwa hiyo nitafanya nao, nawapenda.
Okay.
Yes.
Hamna aliwahi kutokea ukamsikilizisha nyimbo akakwambia ah, Rose achana nayo hii?
Hapana, hapana kwa kweli. Yaani wote ambao nimewasikilizisha hiyo huu wimbo wamekuwa very positive. Asa kwa nini unipige pini na shangaa? Mwanga ulikuwa mwingi vipi uzimetaa? Uwezi tena nyanyuka nimedua. Bado mimi nakataa, yani wanataka nisifike mbali, nipate matatizo usiku silali. Nawaambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu. Ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana. Upande wa show ni kwamba Show ni siku moja. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu najua hau kuweka sawa vitu vyangu.
Zile za wiki kama Fiesta ukipata nafasi.
Naenda, hamna shida, mimi na wasaidizi na wanalipo kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo mashabiki zangu msiwe na hofu.
Kuna msanii yote ambao umeshamsikilizisha kazi zako na comment yake ilikuwa ni ipi na ni msanii gani?
Yes, nimemsikilizisha baada tu ya kupata hii audio, nikamtumia G Warawara, Jinako, nikamtumia Nikki wa Pili, nikamtumia
Chinako.
Rosalie.
Rosalie, yes.
Comment.
Mapokezi yao yamekuwa vizuri, sehemu ambapo wameona kuna mapungufu wameniambia. Kwa hiyo kabla, kwa sababu tulikuwa bado hatujautoa, tumeyafanyia marekebisho. Special nashukuru sana upande wa Jinako, alikuwa very positive. Nikki wa Pili alikuwa very positive. Rosalie yani yuko very positive, kwa hiyo wananipa nguvu. Naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Mziki una timu. Kuna timu WCB, kuna timu King Music, kuna timu Konde Gang na timu nyingine. Umejipangaje kupambana na timu zenye mashabiki na fanbase kubwa sana nje na ndani ya Tanzania?
Mimi na kuhusu mziki kuwa na team sitataka kuliongelea sana, lakini nimewalenga wale wanaopenda mziki mzuri. Kwa hiyo naamini mtu ambaye anapenda mziki mzuri akisikia wimbo lazima ataguswa. Kwa hiyo kuhusu team, mimi nataka team zote sikilizeni mziki mzuri. Ili kama team WCB mkipenda sawa, team King Music sawa, team Konde.
Sawa, mjibu yule shabiki ambaye ataenda kuona hii habari na atacomment kwamba Rose ameona amefulia kwenye upande wa movie na maisha yanaanza kwenda sivyo sivyo, ameamua kuja huku. Unamjibu?
Okay, nikipata shabiki kama huyo nitakavyomjibu kwamba Rose sijawahi kufulia. Kwa sababu kwanza sijawahi kuwa bilionea. Kwa hiyo sijawahi kufulia kwa sababu sijawahi kulala. Maisha yangu yote na hustle, na napambana kuweza kutengeneza mkate wa kwangu na mkate wa watoto. Kwa hiyo kitu ambacho labda watu wengi hawakijui, sio tu kuhusu movie, sio kwamba nategemea movie ili mimi niishi, hapana. Na sintotegemea mziki ili mimi niweze kuishi, hapana. Nina kazi, nina biashara ambazo zinanitegemea mimi kama mkurugenzi, lakini nafanya mziki kwa sababu napenda, nafanya mziki kwa sababu nina hiyo talent, ndio maana nafanya. Kwa hiyo biashara yangu inaniingizia pesa ambayo nakula na familia, mambo mengi yanaendelea. By the way, pia mume wangu ananipa pesa. Kwa hiyo nafanya mziki kwa sababu napenda, sio kwa sababu nimefulia. Sijawahi kuwa bilionea. Kipaji ninacho. Mtu ambaye nimesahau kutoa shukrani zangu za dhati, lakini kwa sababu nafahamu namshukuru sana, ni mamangu. Kwa hiyo ni wakati naangalia nitatokaje kwenye tasnia ya kwenye entertainment, mamangu mzazi alikuwa anadhani mimi naenda kuwa mwimbaji. Lakini bahati nzuri nikafanya movie na movie ikakubalika na mashabiki wakanipokea. Kwa hiyo siku zote amekuwa akiniambia, kwa nini Rose usifanye mziki? Kwa nini unaweza, unaweza? Kwa hiyo na yeye mama alikuwa anani encourage sana. Kwa hiyo usijali. Hii ipo kutoka ndani ya damu. Yaani sio kwamba nimebahatisha, hapana. Najua nini nakifanya. Kwa hiyo nitashirikiana nao kwa hali na mali na nawa appreciate sana kwa sababu wanafanya kitu kizuri na napenda navutiwa wanachokifanya. Kwa hiyo naamini kwa pamoja tutachukua tasnia ya entertainment upande wa muziki, upande wa hip hop kuweza kuifikisha mbali. Nimeingia kurap kwa sababu ndio kitu ambacho najua kukifanya. Nisingesema kwamba naingia kwenye muziki. No, baadaye inawezekana nikaimba kwa sababu wanasema practice make perfect. Kwa hiyo nikiendelea kupractice inawezekana nikaweza pia kuimba vizuri. Na sio kwamba sijui kuimba, pana. Nimeingia kwenye rap kwa sababu napenda hip hop, napenda sana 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 hip hop. Kwa hiyo nadhani nimefanya kitu ambacho kiko tofauti na mimi siku zote huwa napenda utofauti. Rosie kama Rosie anajitegemea, hayuko under Hafi Entertainment.